Mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, mama yako hakuwahi kuwa malaya, umeleta mtoto wa zinaa. Watu wanatoa panga, wanataka kumaliza kichwa cha Mariam, wacha Mungu wao. Wewe unapelekewa toto la zinaa na binti yako, mwiteni jina langu Mohamed, mimi ninatoka hapo eh. Angalia mtihani mzee, hata tabu una eh? Hivi hivi tu. Tena bahati mbaya binti yako kazi hana. Unamuona binti yako anavaa vizuri, anakula vizuri, anavaa vitu vya thamani, gari zinamchukua mlangoni kwako, unachekelea. Anakuletea kikoi, baba nimekununulia hiki cha kuswalia. Hana mume huyo, kazi hana. Unakuja msikitini, Allah, kwa kikoi cha utupu wa mwanao, kauza utupu wake kukununulia wewe kikoi. Hiyo swala yako itakubaliwa wewe? Labda Mungu huyo Ibilisi. Mungu Ibilisi, manake wengine wanaabudu ndo hao wenzetu wanaabudu Mungu Ibilisi. Sawa sio sawa? Lazima tuyachuje maisha yetu katika njia tukufu ya la ilaha illallah. Swali linakuja, nani unaita mtoto zinaa? Mungu anasema faasharat ilai, Mariam akashiria, msiniulize mimi, muulizeni huyo mwenyewe. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, wakasema Mariam, sisi unatuonesha yule mtoto, tutaongeaje na mtoto ambaye ndio kwanza yumo ndani ya tandiko la kitoto mchanga na siku moja? Yesu ana siku moja duniani. Qala inni abdullah, akajibu Nabii Isa, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba wajaalani nabia, Mungu mimi amenipa kitabu na kunifanya mtume duniani. Yesu anaongea na watu, ana siku moja kumtetea mama yake mzazi. Hakuna daftari lolote duniani linajua Yesu kaongea na siku moja zaidi ya Qur'ani ya Allah. Lipo. Na Biblia ingeandika hivyo basi angekuwa Mungu kabisa. Mmenielewa eh? Ingeandika balaa hilo lilikuwa balaa kubwa. Lakini tuseme la ilaha illallah. La ilaha. Yesu anawaambia wazee, waja'alani mubarakan aina ma kunt, Mungu amenihusia niwe mwenye kubarikiwa kokote nitakapokuwepo duniani. Wa awsani bisalati wazaka, Mungu amenihusia kuswali na kutoa zaka. Ma dumtu hayya, wakati wote nitakapokuwa hai ulimwenguni. Wa barran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Mungu amenihusia nimfanyie wema mzazi wangu huyu mmoja wa kike, sina baba mimi, na wala Mungu hajanifanya mimi niliye jabari muovu duniani. Wasalamun alayhi, amani itakuwa juu yangu mimi Yesu, yauma ulitu, siku niliyozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, wa yauma ub'athu hayya, na siku ya kiyama nitakapofufuliwa na viumbe wote kuelekea kwa Allah. Hatonigusa mwanadamu kunisulubu wala kunidhuru, mimi ni mtu wa amani. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, dhalika Isa ibn Maryam, huyu niliyekusimulia hapa ndiyo Yesu mtoto wa Maryam. Qaula alhaq, ni kisa cha kweli, kauli ya kweli. Alladhi fihi yamtarun, ambayo ndanimwe hao makafiri wanaitilia shaka kana wao wanajua, kumbe mimi ndo najua. Wanatilia shaka Qur'ani kana kwamba wao wanajua zaidi kuliko mwenye Qur'ani, wakati yeye ndo aloshusha Zaburi na Injili. Manake Mayahudi hawawekwi kwenye kundi. Yahudi, mtu mmoja katika Mayahudi alitoaga kisa akamwambia, jamani, tumekatazwa kufanya jambo hili, kimeandikwa kwenye Taurati, akatoa na kifungu.
Yahudi mmoja akasema, una uhakika gani kama hiyo tumeandikiwa sisi? Tuseme la ilaha illallah. Lakini Taurati imeshuka kwa ajili yao. Lakini aliulizwa, una uhakika gani kama tumeandikiwa sisi? Yani katika ile ukavu wa kukanusha mambo. Tuseme la ilaha illallah. Wakristo wakitaka kuokoka wakamate maandiko haya matukufu yasiyo na mashaka. Yesu kazaliwa duniani, kafanya kazi nyingi mno za la ilaha illallah. Amefanya kazi Middle East, Mashariki ya Kati yote, Palestina mzima ile, Israeli mzima, kuwaita watu katika toa ya la ilaha. Yesu kazaliwa Mroma, yuko pale. Mroma ndio alikuwa adui mkubwa wa Yesu. Historia ifichiki, hata mwehu anaijua. Tumeelewana eh? Lakini Roma leo ndio wamekuwa viongozi wakubwa wa Yesu kumjua zaidi kuliko Israeli. Maajabu makubwa sana. Waliosababisha Yesu atafutwe ili anyongwe ni Maroma, pamoja na ile mizee ya Kiyahudi minafiki. Lakini leo wao ndo wanamjua na kumpenda. Inna lillahi. Anazaliwa Waroma wanatawala Middle East yote. Na ndio maana leo uweze kumuona Mwisraeli hata mmoja Mkristo. Ukiambiwa magonjwa yako ili upate kupona, upate Mwisraeli Mkristo, umekufa wewe. Tumeelewana eh? Kwa sababu Waisraeli wao mbaya zaidi wanamuita Yesu ni mtoto wa zinaa hadi kesho. Hawana tabu nalo hilo. Hilo hawana mtume wao Musa. Ndio maana unaweza kukuta Tel Aviv na Yerusalemu yake hakuna kanisa. Kanisa liko huku kwa wao Palestina wa Arabu. Bethlehemu wapi? Mmenielewa uzuri eh? Lakini Waisraeli wanachuki zaidi na Yesu kuliko Wakristo. Wakristo wamepotea. Na sisi kila siku mara tatu tunasema ihdina siratal mustaqim, Mungu tuongoze njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao uliwaneemesha juu yao Waislamu wale watangulia, ghairil maghdubi alayhim waladdallin, usitupeleke kwenye njia ya wale ambao uliwakasirikia juu lao wala waliopotea. Waliokasirikiwa nani? Mayahudi. Nani waliopotea? Manaswara, Wakristo. Inshallah Waislamu, historia hii ni ndefu na inahitaji fursa na muda, lakini nitagusa pointi moja kwa sababu kwa bahati Ustadhi Mazinge yupo hapa, naye anaweza kutabaruku kidogo. Tuseme inshallah, Shekhe wa Omani huyu, tuseme la ilaha illallah. Alikuwa Omani muda mrefu, na hilo kuliacha itakuwa ni dosari. Maisha ya Yesu mwisho ilikuwaje? Sawa sio sawa? Wakristo wanatangaza maisha ya Yesu mwisho alisulubiwa, sawa sio sawa? Allahu akbar. Mungu anasema wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul Allah, kusema kwao Mayahudi, sisi tulimuua Masihi mtume wa Mwenyezi Mungu Isa mtoto wa Maryam. Mungu anasema maneno hayo hayo, manake walikuwa wanaenda kwa Mtume Muhammad. Mayahudi manake na Waarabu siku zote wanaishi pamoja, si mnajua eh? Madina mtume aliwakuta wako kama nusu kwa nusu kidogo, Waarabu na nani? Sasa ile Myahudi ilikuwa inakwenda kwa mtume, haya tupe habari ya utume wako. Mtume anawahadithia, alafu wanasema tu inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, jiangalie, tulimuua Masihi Isa mtoto wa Maryam. Alikuwa na mineno kama yako. Alafu yani huo ulikuwa unaitwa mkwara nini? Wanamkolomea mtume arudi nyuma na ile kauli, alafu wanatambaa wale wazee. Oh, mtume kidogo akawa na hofu, wakaenda wanaongea naye hapo, qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, ndo kauli ya mwisho, tulimuua Masihi zamani sisi. Mtume anatia hofu.
Sababu siku moja alikuja mwanachuoni mmoja wa Kiyahudi, ni mwanachuoni maarufu Madina mzima wanamtegemea. Akaongea na Mtume mwanzo wa maneno mpaka mwisho. Yule bwana akaukubali Uislamu, akasilimu, akatamka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akawa nani? Ghafla wakawa misauti ya Mayahudi inakuja inazoza zoza, wanaongea kile Kiyahudi, kwa sababu wanaongea Kiyahudi na Kiarabu, wao tabu hawana. Mtume akasimama akamwambia yule bwana, ingia ndani. Akaingia ndani. Wakaja wakabishana, maka walikuja kubishana tu. Baadaye Mtume akawauliza, jamani, mnaondoka, mimi ninakuulizeni kuhusu mtu fulani, vipi mnamkubaliji nyinyi? Akamtaja yule bwana. Wale wakasema huwa sheikhuna ibn sheikhuna, unayemtaja ni shekhe wetu, mtoto wa mashekhe zetu. Sawa eh? Ni mtukufu wetu, mtoto wa watukufu wetu huyo, akiitwa Abdullah ibn Salami eh? Huyo ni mtukufu wetu, mtoto wa watukufu zetu, Ibn Salami unamtaja. Hana mashaka ardhini Mungu ametubakishia huyo. Mtume akamwambia, nikikwambia tuseme la ilaha illallah. Nani ambaye wewe hujamuona? Yesu. Yesu gani wakati wewe unainena ndio Yesu? Mungu akamfunga mdomo Yahudha asiseme. Anasema analolitaka Allah. Watu washambebesha msalaba, safari kwenda kusulubiwa. Kupelekwa kwa Pilato akamfungulia mtu Baraba sijui nani, kupelekwa kwa bwana mmoja Kaisari, haya Kaisari piga bakora, safari msalabani. Yahudha anashindwa kusema, jamani, mimi siyo Yesu, mimi Yahudha. Mdomo Mwenyezi Mungu ameufunga. Akina mama wa Kiisraeli na wanafunzi wa Yesu, kwa sababu wana makosa makubwa, wengi wao walikuwa wanafiki, walikuwa ndio maana Mungu anasema falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. Zama Isa alipohisi katika kundi la wanafunzi wake kuna wanafiki, yale wale kwenye kundi la wale anaofuatana nao kuna, aliwatazama akawauliza, man ansari ila Allah, nani atakayeninusuru mimi kuelekea kwa Mwenyezi Mungu? Qala alhawariyun nahnu ansarullah. Wale wanafunzi wakasema sisi ni wanusuru wa Mwenyezi Mungu. Amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu. Washhad bi anna muslimun, shuhudia wewe Yesu sisi ni Waislamu. Lakini hapo hapo wamesema, hapa wamesema wengi wanafiki. Yesu alifuatana na mtu mmoja katika wanafunzi wake, alikuwa shetani mwenyewe anamwita Petro. Tena akashaiva kwenye dini, akakutwa kwenye kidimbwi cha maji anampiga mtu mpini. Yesu kamfumania yule bwana miaka yote wale wakaa pamoja na usia wote na mawaidha, akamkuta anampiga mtu. Wallahi tena licha ya hivi vitabu vyetu vya historia ambavyo wanahitaji wanasimulia mashekhe, akaambia wapenda hawa kuliko mimi. Ndiye bwana anacheka cheka tu, hapana hapana. Walikuwa wanafunzi wa wanafiki, walikuwa wanafiki. Ndio maana Mungu anasema falamma ahassa Isa minhumul kufr qala man ansari ila Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Alihisi zama alipohisi Isa katika wale anaofuatana nao kuna wanafiki. Sasa Yahudha akafungwa mdomo, anakwenda tu yeye asemi. Wanafunzi wa Yesu wanamjua huyu ni Yesu kweli, wanampa maji huku wakimwambia Bwana, wanamlilia kwa uchungu. Mmenielewa? Lakini Waisraeli wote wanamlilia Yesu kwa uchungu. Mnanielewa? Lakini kila mmoja anamuona Bwana anasulubiwa.
Kumbe anayesulubiwa si Yesu, walakin.